Relax. Relax. Kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye uchumba. Relax. Relax. Namuona mtu anavuliwa gamba la nyoka, gamba la nyoka, gamba la nyoka. Salia gamba la nyoka. Wahudumu hamia upande huu, kuna kitu naona malaika amehamia huku. Kimbilia huku, kuna malaika. Naona mtu anaponywa tumbo, tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi, tumbo la uzazi. Naona huko. Kamata tumbo la uzazi. Hamia huko. Hamia huko. Hamia huko. Kuna watu ambao wanaenda kwenda shule, kuna watu ambao wanaenda kupata ada, kuna watu ambao wanaenda kupata fedha, kuna pesa ambayo inahitajika kwenye maisha, kuna watu wanahitaji pesa. Kimbia, kimbia huko. Wewe hamia upande huu, kuna kitu kinafanyika. Kimbia, leta huko. Hawa malaika wanatengeneza, wanatengeneza. Pale nyuma, pale nyuma kuna mtu ambaye amefikwa anaumwa kichwa kila mara hapo nyuma, anakuwa na maumivu ya kichwa kila sehemu, kila mara, kila mara. Lakini Bwana anaenda kuondoa hiyo sasa. Leta huko mbele, kimbia, leta, leta. Leta. Leta pale, leta. Hakuna mtu wa kubeba. Beba mtoto, mlete hapa. Inua mikono yako, malaika anafanya kazi. Inua mikono yako, malaika anafanya kazi. Inua mikono yako, malaika anafanya kazi. Kuna watu ambao walikuwa wanahitaji hela. Walikuwa wanahitaji pesa. Pesa ya mtaji. Pesa ya mtaji. Naona huyo malaika anagawa sasa pesa. Hey, kimbia kule. Pesa ya mtaji. Pokea, pokea. Pokea, kuna pesa ya mtaji unapokea, unapata. Unaenda kupata pesa. Kwa ili uweze kurelax. Unaenda kupata fedha ili uweze kurelax. Pokea, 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 pokea. Pokea pesa ya mtaji. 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 Ukaendesha mambo yako. Ukaendesha mambo yako. Ukaendesha mambo yako. Inua tu mikono yako. Inua tu mikono yako. Haitaharibika. Haitaharibika. Uchumi wako utadumu. Relax kwa Bwana. Relax kwa Bwana. Angalia, angalia, funga mikono, funga mikono. Anatimua vumbi. Inua mikono yako. Naona? Haya, hawatapofuka. Hawatatumia miwani. Hawatapofuka. Hawatatumia miwani. Walete tu. Walete tu. Relax. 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 Kuna mwingine ambaye hayuko kwa mume wake. Mungu ananiambia relax. Kuna upako na kupeleka ukaishi na mume wako tena. Umekaa kama mwaka, umekaa miezi, hauko na mume wako, japo hamjaachana, lakini unazunguka na anazunguka. Leo Mungu anaenda kuingilia katikati. Leo Mungu anaenda kuingilia katikati. Angalia. Angalieni watu, angalieni watu, angalieni.
Amwaminie nabii anapata thawabu.
Amen.
Nakupa thawabu.
Amen.
Kuna kitu ambacho itakuja nyumbani kwako.
Amen.
Naona itakuja, sio kwa sababu umefanya kazi. Na ni thawabu ya kinabii itasababisha kitu. Nakupa.
Naamini maneno yake ya kinabii Jesus.
Na utaenda kwa mchungaji bora kabisa.
Amen. Amen.
Na nakupaka mafuta rasmi.
Amen. Napokea baba.
Uwe na mafuta ya uchungaji.
Napokea baba. Napokea.
Na nakuwekea huo uchungaji.
Amen. Napokea baba.
Bwana Yesu, naomba uchungaji nimpake nayo mafuta, awe mchungaji na awe akiombea watu wapone, ashauri watu, afungue watu.
Amen.
Chukua.
Power.
Naomba kwa ajili ya familia.
Ndio nabii.
Hawaeleweki na wewe mwenyewe kwenye mambo yako haeleweki. Mume wako yuko wapi?
Ndio baba.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yuko nyumbani.
Yuko nyumbani.
Ndio.
Naona kuna maelewano kwa yaani familia sio tu na mume na watoto, na naona ugonjwa kila mara mnaumwa.
Ndio, ndio nabii.
Mnaumwa shida yote, kipesa, kiafya, ile amani tu ya kukaa.
Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa maombi makali sana, kwa sababu pale mmekaa maisha ya kawaida sana, ambayo shetani naye anawatesa sana.
Ndio. Ndio baba, ameninyang'anya kila kitu nilichokuwa nacho.
Yaani kila sehemu yamepigwa.
Wanamtesa mume wangu, ni mgonjwa kila siku, anaumwa hata sasa hivi mguu na kifua.
Mguu na unakufua.
Na kifua. Mamangu naye anaumwa, moyo umekuwa mkubwa, nashindwa kuwasaidia maana kila hela imechukuliwa.
Yaani tunaona anaposema ujumla wa maisha, yeye familia, mambo ya hiyo maneno ya mambo ya ndoa, mambo ya familia, yote ni shida.
Ndio. Ndio baba, nilitolewa kazini kiaina, nikaachishwa kazi. Kutoka 2017 mimi sina mbele, nikijaribu biashara inafeli.
Ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nafanya kazi ya hoteli, lakini ilikuwa ni ya wazungu.
Hoteli ya wazungu.
Ndio. Mimi nimetokea Kenya, mimi ni mzaliwa wa Kenya, nakosa hata nauli ya kwenda kumwangalia mama.
Ni shida. Yaani wewe fikiri wanaumwa, wewe fikiri ndio hiyo kila, yaani yeye baba si mama nani, ni vurugu, mara ananyang'anywa vitu hivyo. Ya kila sehemu. Nadhani tunaamini nabii. Unaamini nabii?
Ndio.
Unaamini nabii?
Ndio.
Na kugusa.
Asante.
Nikigusa mwili wako, nenda ka relax, utaenda kupata hela, utaenda kufanya kazi, utaenda kupata amani, utaenda kupata kila kitu kwenye maisha yako. Dorcas, Dori, mwalimu, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni teacher.
Nikumbuke labda kule nyumbani.
D. Naona mtu amechukua uchawi sehemu anaita Rombo na amekumwagia. Na naona ni teacher amekumwagia.
Nisaidie baba, maana mimi nimeajiri wasichana wengi, wengine tunaachana katika matukio ambayo sio sahihi, labda nimefanyiziwa, lakini wengi wanakuja wanasema majina ni ambayo sio sahihi.
Wanakuja wanaandika majina ambayo sio sahihi.
Wengine wanasema anaitwa Mary, lakini ukifuatilia anaitwa labda Priska, anasema anaitwa Martha, mwingine labda anaitwa Jacqueline.
Naona kuna mtu amekumwagia kitu kama tindikali. Jina anaanza wakati unaenda huko, wakati nataka kuongea na mama, naona kuna vitu bado wamekumwagia kitu ambacho utakuwa unawashwa, yani kwenye maisha utakuwa kama unajikulia, yani unawashwa. Huelewi chochote.
Nisaidie baba, mimi silali, ikifika saa 7 usiku usingizi unakata.
Unakaa tu. Unakaa kujikuna tu.
Unakata, mimi nakaa mpaka asubuhi.
Shika mkono wangu na kufungua kwa jina la Yesu. Mama, naona katika ulimwengu wa roho kuna pepo ambayo anatumia nyoka na limewahi kuja mpaka nyumbani. Sijui kama umewahi kuona.
Ndiyo, nimemwona nyoka.
Umewahi kumuua huyo nyoka nyumbani?
Nyoka. Ndiyo.
Wakati unamuua, nikamwona wa pili amevaa ile sura imeenda ikavaa kwenye nyoka mwingine, anazunguka bado mwekundu, anazunguka bado, analeta mambo ya chuma ulete, mambo ya pesa inakuwa inatumika.
Sheli.
Nini maana kutokea?
Ilitokea mtu alikufa hapo, alipigwa shoti.
Alafu naona sheli, naona ile sheli hapa upande huu kama unashuka kushoto hapo, na uko karibu na hiyo sheli, mtu alikufa hapo, alipigwa shoti.
Kwa sheli. Sheli, mimi niko hapa. Ndio. Ndio, alipigwa shoti.
Naona kelele ka sheli. Wakati naangalia kuna mtu ambaye alikuwa yuko pale nyuma ya sheli ambaye alisababisha hiyo mauti. Ilikuwa ni uchawi ametengeneza na wakamchukua yule mtu. Alipoenda kuzikwa alimchukua. Na walikuwa na haja na kichwa, lakini wewe hujui hiyo ni mambo ya kinabii. Leo nakuombea. Nakuombea.
Ndio.
Mambo yako yataenda kung'aa.
Sawa.
Kila kitu kitaenda kuwa sawa. Leo nakuombea utaenda kufunguka, watoto watafunguka, mume wako atafunguka, kila kitu kitafunguka.
Hapo.
Kwa jina la Yesu.
Pokea.
Naomba maji ya birika. Naomba maji ya birika. Jesus Lord.